Nilimsamehe kisha akanilisha sumu. Sehemu ya pili. Bado nilikuwa nimelala sakafuni nikiwa nimepoteza fahamu baada ya kunywa ile divai. Mlango kugongwa kulimfanya Arinze apate taharuki. Alitazama mwili wangu uliokuwa umetulia tuli bila kujua la kufanya. Mtu yeyote akimwona hivi, nimekwisha. Huu unaweza kuwa mwisho wangu, aliwaza huku akitetemeka. Haraka Arinze alifikiria mpango wa kuficha uovu wake. Aliniinua kutoka sakafuni, akakimbilia chumbani na kunilaza kitandani. Sim, Sim, aliita huku akinitikisa. Lakini wapi? Hakuna jibu, hakuna mtikisiko. Povu tu likianza kutoka taratibu kwenye kona ya mdomo wangu. Mwanamume niliyemwamini, ambaye nilijenga naye ndoto, nilimpenda kwa dhati, nilimsamehe hata baada ya kumfumania na mtu mwingine. Kumbe mwanamume huyu huyu alikuwa na nia ovu dhidi yangu. Alinikodolea macho kwa sekunde chache, kisha akanitikisa kichwa taratibu, akiwa ameridhika kwamba nimekata roho kabisa. Kisha akakimbia kurudi kwenye meza ya chakula, akachukua ile glasi niliyotumia kunywea na kumwaga divai iliyokuwa imebaki. Mlango uligongwa tena. "Subiri, nakuja," alipaza sauti, sauti yake ikiwa na mtekemo, lakini akili yake ilikuwa ikiwaza haraka. Vipi kama mtu aliye mlangoni akimuulizia simu? Nikisema amelala, halafu akirudi baadaye na kukuta mwili wake, si watashuku na kunifuatilia? Alijinong'oneza. Basi akapata wazo lingine, kumpa mgeni huyo divai iliyochanganywa na ile ile sumu. Kwa njia hiyo, mgeni naye atakufa na hakutakuwa na ushahidi. Arinze alijitikisia kichwa kukubaliana na wazo lake. Lilileta maana. Alijifuta jasho usoni kwa viganja vyake, akavuta pumzi ndefu na kuelekea mlangoni. Alipofungua mlango, macho yake yalitoka pima. Alikuwa ni Eniola, rafiki yangu wa dhati, msichana yule yule niliyewahi kumfumania na Arinze, msichana yule yule niliyemta dada. Nilimpa pesa hata pale ambapo hakuomba. Nilishirikiana naye kila kitu, hakukuwa na siri. Sikuwahi kufikiria kwamba muda huo wote alikuwa akipanga njama na Arinze. "Oh, kumbe ni wewe," Arinze alisema, akilazimisha tabasamu. "Nilidhani ni mtu mwingine." Eniola alisogea karibu, akaangaza huku na kule na kuongea kwa sauti ya chini. Alisema, "Nimekuwa nikikupigia simu lakini hupokei. Nimekaa kwenye gari muda mrefu. Hivyo nimekuja kuangalia, umeshamaliza kazi?" Arinze aliitikia kichwa. "Ndiyo, tayari," alisema kwa kujiamini. Kisha akaangalia saa yake ya mkononi. "Unajua hakuna anayeweza kupona dakika 5 baada ya tone moja tu. Lakini mimi nimetumia matatu." Eniola alicheka kwa dharau. "Aha, Arinze wewe," alitabasamu. "Ndiyo bwana, ilibidi niharakishe mchakato mzima. Dakika 5 zilionekana ndefu sana kwangu. Sasa amekwenda kabisa. Alidhani yeye ni mjanja, acha aende akapumzike." Eniola aliitikia kichwa, kisha akanong'onezwa, "Tondoke basi." Wakati tu wanataka kuondoka, Arinze akasimama. "Subiri," alisema, "ngoja nisafishe meza." Alikimbia kurudi ndani na haraka akaondoa vyoti vyote mezani. Eniola alisimama mlangoni akisubiri. Kisha wakati tu Arinze anataka kutoka nje, walisikia kitu, sauti fulani kutoka nyuma yao, kama mtu anatembea. Arinze akaganda. Macho ya Eniola yalitoka pima, waliangaliana kwa mshtuko mkubwa. Kisha kukawa kimya. Taratibu, taratibu sana. Arinze akageuka nyuma.